Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike,
Nchi yetu inayo sheria za kazi ambazo zinaainisha pia na muda wa kuingia kazini na muda wa kutoka kazini. Na kwa mujibu wa sheria zetu, muda wa kazi kiserikali ni masaa yasiyopungua manane kuanzia saa 1:30 mpaka 9:30. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amezungumzia utofauti wa muda wa kutoka kwa walimu wa shule za msingi wa mijini na vijijini. Kwa bahati nzuri mimi ni mwalimu pia. Kinachopelekea utofauti wa muda wa kutoka ni mazingira ya maeneo hayo ya miji na vijijini. Maeneo ya mijini mara nyingi ofisi za elimu na kwa kupata kibali kutoka TAMISEMI, wanafunzi wakiingia asubuhi na walimu wakiingia asubuhi, mchana wapati muda wa kwenda kupumzika, na kwa hiyo wanaunganisha mpaka saa 8:30. Lakini vijijini muda wa mchana wanapata nafasi ya kurudi nyumbani kwenda kula. Kwa hiyo ule muda wa kula ndio unaokuja kulipiwa pale mbele na kufanya muda wa kutoka kuwa mrefu zaidi, unaonekana kuwa ni mrefu, lakini masaa ya kazi ni yale yale. Kwa hii ni mpango kazi uliowekwa kulingana na mazingira yaliyopo ya mijini na vijijini. Kwa nini mijini huku wanaamua kuunganisha moja kwa moja? Kwanza kuna shida ya usafiri. Huwezi kuruhusu mwanafunzi mchana arudi nyumbani aende shule. Unaona mazingira kama jiji la Dar es Salaam, mazingira yale mwanafunzi kutoka nyumbani kwenda shuleni peke yake shida. Ukimruhusu mchana saa 1 arudi nyumbani alafu arudi tena saa 7 bado ni shida vile vile. Kwa hiyo wanaamua kuunganisha moja kwa moja, na ndio kwa sababu wanaonekana wanaingia saa 1:30 na kutoka saa 8:30. Lakini vijijini kwa sababu hakuna tatizo la usafiri na shule za msingi ziko vijijini, kwa hiyo ni kiasi cha kutembea kwenda nyumbani, anapumzika, anakula, anarudi shule, na ule muda aliotumia kwa kula unasogezwa mbele, na kwa hiyo muda wa kuondoka shuleni unaongezeka, na kwa hiyo hata walimu nao wanatoka muda huo huo. Kwa hiyo ni mpango kazi ambao pia umeridhiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo tuchukue hiyo tuipeleke TAMISEMI waone kama kuna umuhimu wa pia hata vijijini kuunganisha muda bila kuruhusu wanafunzi wetu kwenda kupata chakula. Hiyo pia nayo inaweza kuamriwa na wizara kulingana na mahitaji na mazingira yalivyo. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.